Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Ndugu zangu, napenda kufahamisha jambo moja kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kipindi ambacho watu walikuwa wapo katika kiza, naye aliletwa ili atuongoze kutuleta katika nuru. Na alhamdulillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanikiwa kufanya jitihada za kutangaza Uislamu, lakini kwa shida, vituko pamoja na adha mbalimbali alifanyiwa kutoka kwa washirikina. Na katika kufanya adha hizo ikapelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aweze kuhama kutoka katika mji wa Makka, mji aliozaliwa, kwenda katika mji wa Madinatul Munawwara kwa ajili ya kuendeleza jitihada. Aliutangaza Uislamu kwa muda wa miaka 23, miaka 10 Madina, miaka 13 Makka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia wakati mgumu sana na akalazimika kuingia katika mapigano ya vita, vita ambayo ilikuwa ni baina ya nduguze pamoja na marafiki zake, watu waliomlea pamoja na majirani ambao wanamjua, watu wanaomjua vizuri. Vita hii ilipiganwa katika uwanja wa Badri ambao inaitwa vita vya Badri, na ndio vita vya kwanza kupiganwa katika historia ya Uislamu wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vita hii ukiiangalia ilikuwa ni vita ya kuondoa dhulma na kusimamisha haki, kwa maana ya kusema ilikuwa ni vita baina ya haki na batili. Lakini vita hii katika kuondoa dhulma ilikuwa na malipizi ya visasi, ukiachana na vita vya Uhudi ambao kisasi kilikuwa cha upande mmoja. Lakini vita vya Badri ilikuwa ni vita ya kuondosha dhulma, na pia baadhi ya maswahaba walikuwa wakilipa visasi. Kwa mfano, Abdullah bin Mas'ud aliwahi kufanyiwa adha na mtu anaitwa Abu Jahal ama Amru bin Hisham al-Mughira. Wakamaliza utata wao, ugomvi wao, kuondosha dhulma aliyofanyiwa Abdullah bin Mas'ud katika vita vya Badri kwa Abdullah bin Mas'ud kwa kumua Abu Jahali. Bilal bin Rabah alimalizana na Umayya. Umayya alimfanyia ubaya Bilal bin Rabah, lakini malipizi yalikuja kulipwa siku ya Badri. Ilikuwa ni vita ngumu sana ambayo Mwenyezi Mungu alishusha mpaka jeshi la malaika kwa ajili ya kuja kuwasaidia Waislamu. Sasa hii siku ilikuwa ni siku ya Ramadhani 17, siku ambayo hutumika kuondosha dhulma, kumlilia Mwenyezi Mungu mashtaka ya dhulma, kwa dhulma tuliyofanyiwa ama uliofanyiwa katika maisha yako, adha mbalimbali, shida mbalimbali. Basi siku hii huwa inatumika kufanyiwa tawassul mbalimbali, kumlilia Mwenyezi Mungu. Itatumika kutawassul kwa ashabu waliopigana vita vya Badri, kwa maswahaba waliopigana vita vya Badri. Na pamoja na maswahaba kupigana vita vya Badri, bado kuna nyiradi mbalimbali zitatumika kwa ajili ya kumlilia Mwenyezi Mungu atuondoshee adha, dhulma, dhiki, umaskini pamoja na adha mbalimbali za matatizo tulionayo. Ni siku ambayo itatumika kumlilia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuondosha dhulma na umaskini. Ni dua ahamu, na mara kadhaa najua watu wengi hawajazoea kuifanya dua hii, inaweza ikawa kama ni ngeni kwao, lakini kwa wale ambao tumekuwa ni sehemu ya ada kuifanya kila mwaka Ramadhani 17, safari hii nimeamua kuwashirikisha na ndugu zangu ambao hamjawahi kushiriki ama utahitaji na utatamani kushiriki, na kukaribisha. Nitafanyia nyumbani kwangu Goba Mpakani, ambapo ndipo ilipo ofisi yangu, Goba Mpakani, Dar es Salaam. Lakini utashiriki vipi? Fanya mawasiliano, alama ya kujumlisha 255 784 638989 ili kuweza kushiriki katika dua hii ahamu zaidi ya kuondosha dhulma. Billahi tawfiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.